Unajua segere ni zile nyimbo zenye mahadhi ya Kitanzania kinyumbani kabisa, kwa sababu imejumuisha asili humo ndani ya makabila yetu na nini, na ndio maana naamini ni moja kati ya zile nyimbo ambazo haziishi utamu
Mm. Eh. Na wala hazichoki
Kabisa.
ikipigwa mpaka leo,
kabisa.
Kabisa.
Mpaka leo kwenye mashughuli ikipigwa hakuna mtu
mpaka leo,
Mm.
anakaa chini.
na bado unakula tenda mpaka leo.
Bado mpaka leo alhamdulillah.
Mm.
Umeona sasa ukifanya kazi nzuri.
Ah, kuna mmoja anakuambia ae Shabani Madobe kateka kusola imwana imwana naye kalema kasola migulu kabana kwa uchungu.
Madobe kalonda kumsola imwana, imwana naye kalema kasola imigulu kabana kwa usungu.
Kizaramo hicho au lake?
Wazaramu mpo?
Kizaramu.
Kizaramo hicho. Basi ukipiga mambo hayo si yani kama ndo ungekuja na vigoma hapa ningebaki peke yangu.
Ah. Mi ndio alikuwa ananitia wazimu.
Huyo ndo alikuwa mwanachama wangu mzuri tu.
Ala, hatari.
Wacha.
Alikuwa shabiki wangu mzuri tu.
Hatari. Yeye kaja bana, surprise jamani. Umi aje na
Nilivyomwona nikashangaa, nikamwambia huyu hajaniambia.
Kumbe mambo haya siku nyingi.
Ah. Acha.
Eh?
Ah, la, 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 la. Asili yetu nzuri Mariam.
Ule ulikuwa utunzi wa nani ule?
Asikwambie mtu.
Wangu mwenyewe.
Ulitunga mwenyewe Siza? Kwani asili yako wewe ni wapi? Hebu tuanzie hapo Siza.
Mimi ni Mzaramu kwa baba, kwa mamangu Mkwele na Mdoe. Kwa hiyo wote ni pwani.
Kwa mtu wa pwani moja, mtu wa pwani kabisa.
Pwani moja. Babangu upande Mzaramu, upande Mdengereko.
Mm.
Mamangu Mkwele upande Mdoe. Anauzigua umo umo.
Anauzigua mundani. Ulianza kuimba lini?
Mimi nimeanza kuimba kwenye kama 97 98.
Na ulikuwa unaimba nyimbo za aina gani?
Taarab.
Au ulikuwa unaimba taarabu? Sasa
Nilikuwa naimba taarab, bendi yetu ilikuwa inakodiwa sana kwa taarab na sana tulikuwa tunapiga kopi za East Africa Melody, za culture, za Malindi, ndio sana tulikuwa tunapiga hizo mpaka wakawa wanatuitaga Melody 2.
Sasa ikawaje ukabadilisha ukaamua kutunga ile segere ile ambayo ilitoka kabisa kule kwenye taarabu?
Yani tukienda kwenye mashughuli kipindi kile tukiwa tunaimba. Tunaimba tukimaliza vile shughuli inaendea mwishoni. Mimi tu kwa utundu naanza kuimba segere, naimba hivi visegere kama nanogesha tu, umeona, naimba.
Kama unanogesha.
Lakini kabla sijaingia kwenye bendi nilikuwa napenda kuimba. Mfano zamani, ndugu yangu hapa anafahamu, zamani kulikuwa na ushabiki ule wa marafiki, kutunzana, mtu akiwa na sherehe yake anaita vanga, kabila lolote unajua ngoma ya Kizaramu mtu yote anacheza.
Mm. Yeah. Ndio.
Akitaka kunogesha shughuli yake lazima aite vanga, mkinda, mdundiko. Kwa hiyo ikawa vile tukienda pale mashughulini, mimi nilikuwa na tabia napenda mimi mwenyewe nikienda kutunza, napenda niimbe mimi mwenyewe. Mpaka aliwapiga ngoma wakija, kama mimi sijafika kwenye ile shughuli. Unajua watoto mjini wote tulikuwa tunajuana.
Ainogi.
Shughuli ikiwa Magomeni unajua watoto wa Kariakoo wataenda.
Eh?
Shughuli ikiwa Kinondoni unajua watoto wa Kariakoo wataenda. Na mimi ni mzao wa Kariakoo, mkulia wa Kariakoo, nimesomea Kariakoo.
Ah, boni hia hia.
Kariakoo oye.
Mtoto wa mjini kabisa OG.
Na Mariamu, unajua namaanisha nini Dasiza?
Eh? Eh.
Zile nyimbo zinaimbwa nimekula nimeshiba, weni maji ninawe, udugu wa siku hizi, kila mtu na mwanawe.
Nipeni maji ninawe, udugu wa siku hizi, nifunge miguru mikono ndegeze, oh nikalipe kodi kwa mjumbe.
Sikia maneno.
Umeona? Kwa hiyo nikifika pale shuleni, sasa mimi nikiwa na nani langu nataka nimtunze shoga yangu, mimi sisubiri kuimbiwa na wale wapiga ngoma. Mimi mwenyewe nakaa nyumbani nasema huyu shoga yangu naenda kumtunza, ni rafiki yangu, tunapendana, tunaelewana, basi nakuwa silali, natengeneza nyimbo, nikifika naimba mimi mwenyewe.
Mm.
Tutakuja kuendelea hapo tutakaporudi pale saa 7, lakini kabla hatujakunja jamvi, hebu tuende kwenye ile mada yetu ambayo ipo kwa siku ya leo. Siku hizi bwana Siza, shughuli nyingi tunaona vituko sana huko mtandaoni.
Ndio.
Ndugu jamaa na marafiki wakialikwa, wakipewa maiki pale wazungumze, wengi wanageuka vituko mtandaoni kutokana na vitu ambavyo wanazungumza. Wakati mwingine mtu anazungumza kitu ambacho unaona mbona hiki kama sio mahala pake. Hiki mbona kama alitakiwa kuzungumza cha ndani sana. Anazungumzaje hapa kuna wageni waalikwa wa kila namna. Umeshakutana na hivyo vitu?
Nishakutana navyo sana.
Unazungumziaje hiyo hali?
Yaani hiyo unajua, kwanza binafsi sasa hivi watu wanapenda kutafuta kiki. Anatafuta kiki ili mradi pale kwenye shule ya mtu kaalikwa, kapewa nafasi ya kuongea, hata neno la kuongea hana, lakini anataka aonekane na yeye kaongea. Ndipo anaposimama anaongea kitu ambacho sicho alichotarajia, alichotarajiwa akiseme pale. Mfano kama hivyo unavyosema masuala ya labda kufika pale uwanjani, kama siku hizi wana mambo sijui ya singo.
Ndio.
Umeona kwenye zile singo, kwa mimi Mzaramu ambaye najua maana ya singo, najua singo ni kumfunda mwari anakokwenda kwa mumewe, akawatumikie vipi ndoa yake, akafanya nini kinachohitajika nini.
Mm.
Vile vinakuwa vinamalizika kusemwa ndani.
Ndio.
Mkitoka pale nje, pale kuna watu wa aina tofauti. Kwa makabila yetu sisi wengine tunasema kuna wasungo ambao hawajachezwa, kuna mtu hajaolewa, kuna mtu yani hana ile nani, yani hayumo kwenye hivyo vitu ambavyo anaenda kufanywa yule, hazijui.
Mm. Mm. Yani maana hazijui. Mm.
Lakini kwa kuwa anataka naye aonekane na yeye asikike, atasimama ataongea kitu ambacho sivyo. Lakini ukimfuatilia kiundani unakuja kumkuta hana ndoa, hajawahi kuolewa, hajawahi yani kufundwa, hajachezwa.
Mm. Kufundwa. Mm.
Unajua kama sisi watu wengi wanasema Wazaramu wanapenda ngoma.
Ndio.
Wazaramu wanapenda ngoma. Hapana, kuliko kula.
Kuliko kula.
Unajua zamani udugu ulikuwepo.
Mm.
Watu ndugu zamani walikuwa wanashikamana. Unapokuwa wewe na la kwako lazima mimi nije. Kwa hiyo kulikuwa na siku ambayo mtu anaposema watoto wengine wa Kizaramo kaenda kuchezwa, aenda kufundishwa umalaya, hapana.
Mm.
Yaani mle ndani sasa wewe ndio unaenda kupewa maana, kwa sababu sisi mtu anafundwa tangu anavunja ungo. Anafundwa mpaka akichezwa, kwa sababu anapovunja ungo anaelezwa nini maana ya kuvunja ungo.
Mm.
Haambiwi maneno mengine.
Mm.
Ikifikia kuchezwa anaambiwa nini maana ya kuchezwa. Yaani kuchezwa anafundishwa tu akawe na adabu huko nje. Anapofikia kuolewa anafundwa mambo ya kuolewa.
Mm.
Sasa unakuta mle katika ile shule hakuna alolewa, hakuna alochezwa, hakuna alofundwa. Unampa maiki anaongea nini?
Kwa unaposema kunakuwa na kufundwa kwa awamu tatu, kwamba msichana anapovunja ungo, anapochezwa,
Lazima akoroge. Usianze kusema nitasiza we somo yako, usianze.
ndio nishabadilisha, anapovunja ungo, anapochezwa na anapokuja kuolewa.
Mm.
Hizo ni mara zote tatu anaikuwa ndani.
4.
Nne.
Vunja ungo, kuchezwa, kuolewa, anapobeba ujauzito.
Na hapo anaikuwa ndani.
Kote hawekwi ndani. Yeye anaikuwa ndani na anapovunja ungo lazima yuko ndani kwa sababu anakuwa bado hajajua jinsi ya kujistiri.
Ila tu unapewa
Kwa hiyo elekezo jinsi ya kujistiri.
Mm. Mm.
Anapotaka kuolewa lazima awekwe ndani ili bibi amueleze, kama bibi, dada, mashangazi wamueleze kule anakokwenda kwenye ndoa anatakiwa aweje.
Mm.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Tutakuja kurudi kuanzia hapo na maswali mengi sana ambayo somo wetu hapa Siza Mazongela
Lazima akuambie ili ukiolewa tena Mariamu usiachike.
Asiachike.
kwa kweli.
Na asiachike.
Si ndio wanasema anabadilisha somo?
Nasoma Mariam.
Ndio.
Na Riam.
Sema.
Huyu mimi nitamsikiliza kweli huyu. Nitakuwa mwali Kigego.
Mi usomo wangu mi kwake kwa vitendo.
Ndio.
Anaona vitendo. Niko na shemeji yake mwenye namuita udugu wake.
Anaona. Ndio ndugu wake.
Mwaka wangapi huu? Kwa hiyo yeye kwa vitendo na tabia yangu ananiona na miaka mingapi kwenye game na kuna sina kashfa, sina tabia ambazo zile hakuna mkamilifu, lakini sina zile za kufanya watu ziwakirihishe
Unaenda kabisa. Kabisa. Huna.
Tutarudi.
kusema huyu naye kaja saa ngapi? Kafata nini?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.